Mtazamaji, viongozi kutoka eneo la Pwani wamewakosoa wale wanaosema wanakosa uzalendo kwa kufurahia kufeli kwa aliyekuwa mgombea wa Kenya kwenye kinyan'anyiro cha mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Raila Odinga. Viongozi hao walikuwa kwenye hafla ya kutoa shukrani kwa gavana wa Lamu Issa Timamy baada ya kuchaguliwa naibu kinara mpya wa chama cha UDA.
Rais William Ruto ameendelea kuwazawadi wa Pwani kwa nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa sasa wa Pwani kuna mawaziri, makatibu, wakurugenzi wa idara mbalimbali, na kwa sasa kwa mara ya kwanza tangu Kenya kupata uhuru, kaunti ya Lamu imejinyakulia nafasi ya naibu kinara wa chama tawala cha serikali cha UDA ambaye ni gavana wa Lamu Issa Timamy baada ya kuchaguliwa.
Sisi tunamshukuru sana Dr. Samoei Kipchirchir Arap Ruto kwa yale alionyesha ukakamavu na Ukenya, upenzi wa taifa, kwa kumuunga mkono Raila Odinga awe chairman wa African Union. Ameonesha utaifa, ameonesha ukakamavu, ameonesha ujasiri. Alimbeba Raila katika mgongo, akatembea naye Kenya, ulimwengu mzima, Afrika nzima. Kwa juhudi zetu hazikuwa, lakini inshallah huko mbeleni juhudi nyingine zitakuwa.
Nataka kutoa shukrani kwa Rais Ruto. Huu wadhifa amenipa si wangu, huu ni wadhifa wenu nyinyi, na hiki ni cheo tutatumia ili watu wa Lamu wanufaike.
Hata kama baba hajapata, lakini kuna mahasidi hapa Kenya, ni wao peke yao, wao wanajitakia. Kama Mheshimiwa Timamy amepewa deputy party leader, basi hafai, lazima ni wao, kwani hii Kenya ni yao peke yao.
Ikiwa deputy party leader ni wetu, SG ni wetu, chama ya UDA itakuwa ni ya nani hapa Kenya?
Mambo ya vetting tulikuwa tunakaguliwa kama ambaye sisi ni wakimbizi kutoka nchi zingine. Leo hii rais wetu Ruto ametuondolea dhulma kama hiyo. Mwambie asante sana na tumeshukuru.
Hiki ni chama, ni kiti kubwa sana ambacho amepata kwa jamii yetu ya Lamu. Kwa hivyo tushukuruni sana na tunamshukuru our president kwa kutupa hii nafasi sisi watu wa Lamu.
Na kama vile ambavyo tumeweza kuwasikia viongozi mbalimbali wakikariri kuhusiana na kuendelea kumuunga mkono Rais William Ruto kutokana na juhudi zake za kuunganisha taifa, kadhalika kuondoa kama vile masuala ya ukaguzi wa vitambulisho. Na katika hafla hii ya naibu kinara wa chama Issa Timamy imeweza kuanza katika maeneo ya Witu, maeneo ya Kibaoni, maeneo ya Mkunumbi, maeneo ya Mokowe hadi kufika maeneo ya Lamu, ambapo hafla hii imeweza kukamilika katika bustani ya Mkunguni kisiwani Amu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.